Yake ameshindikana, lakini kwa Yesu Kristo utakapomwamini yote yanawezekana. Leo hii mabinti zetu tuliowazaa wenyewe, sisi kwa mapenzi yetu wenyewe, wanatembea uchi, lakini watu wanataka bado tusihubiri habari njema. Watu wanatembea na nguo za ndani, wamekosa aibu, lakini wanataka tusihubiri habari za Kristo. Hapana, huo ni ujinga. Bado tutasimama, tutamhubiri Kristo. Maana mtu ambaye amemwamini Kristo ana hofu ndani yake, yeye huwa haiaibishi, hajiaibishi hata mwili wake. Leo hii watu wanaiaibisha hata miili yao, alafu sisi wanatuona ni wajinga, alafu sisi wanatuona ni washamba. Wao ni washamba sana, ila sisi ambao tumemwamini Kristo Yesu tupo katika njia sahihi. Nataka nikukumbushe dada yangu ya kwamba ni nini nilicholeta ni tumaini la Kristo Yesu. Siku zimeharibika, siku zinaisha, tuko mwishoni sana. Yesu yu karibu kuja. Yesu anakuja na mawingu kwa ajili ya kumlipa kila mtu mshahara aliyofanya. Yesu Kristo yeye ni tumaini. Yesu Kristo siyo mwongo, hatakaahidi uongo. Nataka nikwambie Yesu Kristo anakuja, anakuja. Leo tunazika watu wengi. Hebu jiulize ni nini tunachokielekea? Ni kwa sababu ya nini? Yesu Kristo anakaribia kuja, anakaribia kuja, na wale ambao wamemwamini wataongozana naye. Hebu mwamini Yesu leo, utaona maisha yako yakibadilika. Hebu mwamini Yesu leo, utaona maisha yako yakibadilika. Nimemleta Yesu awe mkombozi, ninamleta Yesu awe mwokozi. Wewe uliyesahaulika kwa muda mrefu, wewe uliyekataliwa, Yesu Kristo yeye anarejesha furaha iliyopotea. Yeye ni mwamba, hata kama dunia ilimkataa, lakini bado yeye anabaki ni pekee. Yuko hai, yuko hai. Hakuna mwanaume aliyekufa hapa duniani baadaye kafufuka. Ni Yesu Kristo, mwanaume ambaye alishinda mauti, ndiye ambaye amesema, ndiye ambaye amesema.